Nimeona na mimi nimetumiwa mitandaoni kwamba naenda tena kufanya kazi Simba, na watu wengi wameniuliza. Jawabu langu ni uongo. Sina mpango huo, na kwa sasa mimi naendelea kuwa mwanachama na mshabiki wa Yanga, na ingawa niko mbali na mambo haya kwa sasa, lakini bado nafuatilia kwa karibu kila kinachoendelea ndani ya klabu yangu. Nalipa ada za wanachama, na pia wakiniambia bwana Haji, tuna jambo lifanye kwa sasa, kupush kama ambavyo na push siku zote, nitalifanya. Yanga ni klabu ya maisha yangu. Ni kweli niliwahi kufanya kazi Simba, lakini siwezi kurudi. Na moyo wangu kwa Young Africans, hata kama kwa sasa sifanyi kazi Yanga, lakini moyo wangu uko na Young Africans, na naomba wanachama na washabiki wa Yanga wapuuze tu hadithi za mitandaoni ambazo wakati mwingine zina lengo ovu, zina lengo baya dhidi yangu, na hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba ambao mimi nagombea nafasi ya udiwani Kariakoo. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga zangu, wananchi, mimi niko pamoja nao na nikijaliwa inshallah nitakwenda kuangalia wiki ya wananchi, na niwaombe washabiki wetu wajitokeze kwa wingi kununua tiketi na kuja siku ya mchezo wenyewe. Hiyo ni siku yetu, sitegemei kumuona mwananchi yoyote akiwa nyumbani aje amenunua jezi mpya. Jezi zetu nzuri sana, zina quality ya nzuri sana, zinapendeza. Na nikipata nafasi hapa nitafanya photoshoot ya jezi zote kupromote namba ya mauzo izidi kuongezeka, na watakachoniambia wa viongozi wa Yanga nitajaribu kukifanya kwa kadri ya uwezo wangu, pamoja na kwamba niko busy na makampeni ya kisiasa. Asanteni sana.
Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ilisemekana kwamba anakwenda kuchukua nafasi Ahmed Ali, alafu Ahmed Ali yeye anatakiwa abadilishiwe majukumu awe mkurugenzi wa mashabiki na wanachama ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Sahihi. Ndio.
Sasa mwenyewe kaka Haji Sunday Manara bwana amekuja kuiweka sawa hili na amesema hana mpango huo na hizo ni propaganda, na yeye bado ni mwanachama wa klabu ya Yanga na anaipenda Tanzania.
Ndio. Yes. Ndio.
Okay.
Haya yamekuwa yakifanyika mara kwa mara, ndio maana unaona jambo linaibuka siku ambayo mtu anafanya kitu.
Yes.
Utaona labda kuna Simba Day linaibuka jambo lolote la Yanga.
Yeah.
Unakumbuka hata msimu uliopita kwenye kilele cha wiki ya mwananchi Young Africans, jinsi ambavyo wao wamevyoelezea hili jambo inaonyesha kabisa ni kwamba ni kitu ambacho kilitengenezwa kwa ajili ya kuweza kuzima kile ambacho kilifanywa na klabu ya Simba, lakini isivyo bahati haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kila kitu kilienda na kila kitu kimevuka kwenye nafasi yake.
Yes. Na wewe unakuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaamini kwamba propaganda hii labda ilitengenezwa kwa ajili ya kuvunja na kuharibu biashara ya jezi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Sahihi, kwa sababu kile ambacho Simba alikifanya kwa rais wa klabu ya Young Africans, na mnukuu kile ambacho alikisema meneja habari na mawasiliano ya Young Africans, wakasema kwamba wao wameanza, sisi tutalipa kwa namna yoyote ile.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo muogope mtu akwambia namna yoyote ile, yani achagui silaha ya kuadhibia.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama afanye yeye, basi wapo watu ambao wanafanya. Naamini hata wewe Cisco, ukifanya kipindi hivi kuna wale ambao wana comment kwamba wana comment mazuri kwako wewe, lakini kuna wale ambao wana comment mabaya matusi.
Yeah. Ya matusi wengine
Kuna wale wengine wanakuja kuwajibu wale ambao wana comment matusi. Kwa hiyo hata kama wewe haujataka kujibu, basi wapo watu ambao watataka kufanya nini? Kujibu.
kukujibia.
Kwa Young Africans wakisema hili hatutaki kulifanya, lakini wapo mashabiki ambao wanasema sisi hatukubali, tutafanya nini?
Yeah. Tutalifanya.
Tutalifanya. Hii imetokea hata kwa Simba wao wenyewe. Kuna muda walikuwa wanalalamika kwa nini viongozi wapo kimya, viongozi wapo kimya, wakatokea baadhi ya watu wakajaribu kutumia nguvu yao wao.
Yes.
Nazungumzia Hagi Simba, kile ambacho kilimkuta na Mohamed na baadhi ya mashabiki wakasema kama viongozi wa Simba hamtaki kuchukua hatua kwenye jambo hili, sisi tutaenda tutachukua hatua. Kwa hiyo kile ambacho jezi kuvuja na kadhalika, Kama wafanya Young Africans, basi wale ambao mashabiki labda wanachama Young Africans ndo wanafanya kitu hicho.
Hatua.
Kwa hiyo ilikuwa ni propaganda tu ambayo ilianzishwa na haina ukweli wote, na sidhani na sioni kwamba Simba walikuwa wanataka tena kufanya kazi na Haji Sunday Manara.
Wekundu wa Msimbazi Simba. Si maneno yangu hayo, ni maneno ya Mwamba Yusufu Katalambula, Katalambula Yusufu. Lakini nakukumbusha tu ya kwamba wakati tunaendelea kuzungumza hapa, nguvu kubwa pia.
Nimeona mengi yatumiwa mitandaoni kwamba naenda tena kufanya kazi Simba, na watu wengi wameniuliza. Jawabu langu ni uongo. Sina mpango huo, na kwa sasa mimi naendelea kuwa mwanachama na mshabiki wa Yanga, na ingawa niko mbali na mambo haya kwa sasa, lakini bado nafuatilia kwa karibu kila kinachoendelea ndani ya klabu yangu. Nalipa ada za wanachama na pia wakiniambia bwana Haji, tuna jambo lifanye kwa sasa, kupush kama ambavyo na push siku zote, nitalifanya. Yanga ni klabu ya maisha yangu. Ni kweli niliwahi kufanya kazi Simba, lakini siwezi kurudi. Na moyo wangu kwa Young Africans, hata kama kwa sasa sifanyi kazi Yanga, lakini moyo wangu uko na Young Africans, na naomba wanachama na washabiki wa Yanga wapuuze tu hadithi za mitandaoni ambazo wakati mwingine zina lengo ovu, zina lengo baya dhidi yangu, na hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba ambao mimi nagombea nafasi ya udiwani Kariakoo. Kwa hiyo niwahakikishie wanayanga zangu, wananchi, mimi niko pamoja nao na nikijaliwa inshallah nitakwenda kuangalia wiki ya wananchi, na niwaombe washabiki wetu wajitokeze kwa wingi kununua tiketi na kuja siku ya mchezo wenyewe. Hiyo ni siku yetu, sitegemei kumwona mwananchi yoyote akiwa nyumbani aje amenunua jezi mpya. Jezi zetu nzuri sana, zina quality ya nzuri sana, zinapendeza. Na nikipata nafasi hapa nitafanya photoshoot ya jezi zote kupromote namba ya mauzo izidi kuongezeka, na watakachoniambia wa viongozi wa Yanga nitajaribu kukifanya kwa kadri ya uwezo wangu, pamoja na kwamba niko busy na makampeni ya kisiasa. Asanteni sana.